Imeelezwa kuwa ulinzi kwa Donald Trump uliimarishwa wiki kadhaa zilizopita baada ya maafisa wa usalama wa taifa la Marekani kupata taarifa za siri kuhusu njama ya Iran ya kumuua. Maafisa wanasema hakuna uhusiano unaojulikana kati ya madai ya njama ya Iran na jaribio la siku ya Jumamosi huko Pennsylvania la kumuua rais huyo mstaafu. Hata hivyo, taarifa za kuimarishwa kwa usalama wa kiongozi huyo kunazua maswali zaidi kuhusu jinsi mshambuliaji Thomas Matthew Crooks alivyoweza kukaribia vya kutosha eneo hilo na kumfyatulia risasi Trump. Vyanzo vya kijasusi vililiambia shirika la habari la CBS kwamba huduma ya siri ya Marekani na kampeni ya Trump ziliarifiwa kuhusu tishio la Irani na iliimarisha usalama mwezi Juni ili kukabiliana na tishio hilo. Hii ilijumuisha afisa wa ziada wa kukabiliana na mashambulizi na mdunguaji wa kulenga shabaha, ndege zisizo na rubani na mbwa wa roboti. CBS iliripoti kwamba maelezo ya uwezekano wa operesheni ya Iran yalipatikana kupitia intelijensia ya chanzo cha ndani na yalipatikana huku kukiwa na ongezeko kubwa la mazungumzo ya Iran kuhusu mashambulizi dhidi ya Trump. Trump na maafisa akiwemo waziri wake wa zamani wa mambo ya nje Mike Pompeo wamekabiliwa na vitisho kutoka Irani tangu kuamuru kuuawa kupitia ndege isiyo na rubani kwa kamanda wa kikosi cha Quds cha Iran Qasim Soleiman nchini Iraq mwaka 2020. Hata hivyo, ujumbe wa Iran katika Umoja wa Mataifa umeita ripoti hiyo kuwa ni sio na uthibitisho na yenye nia mbaya na kuongeza kuwa Trump ni mhalifu ambaye lazima ashtakiwe na kuadhibiwa katika mahakama ya kisheria. Msemaji wa huduma ya siri ya Marekani Anthony Guglielmi amesema shirika hilo na mengine yamekuwa yakipokea taarifa mpya za vitisho na kuchukua hatua kama inavyohitajika. Amesema kwa sasa hawawezi kutoa maoni juu ya vitisho vyovyote zaidi ya kusema kwamba huduma ya siri inachukulia vitisho kwa uzito na kujibu ipasavyo. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.